Watu wangu, I hope mko poa. Si tunazidi kupona polepole hapa. Sijui kama watu mmeona news mkasikia hii ugonjwa ambayo imetokea. Mimi hata nilikuwa nafikiria ni dengue fever ama kikungunya, kumbe ni ugonjwa ile ilitokea, kuna ugonjwa imetokea ambayo haijajulikana ni gani. But sasa hii naangalia kuona, unaona macho ya watu inafura nini, yangu ilikuwa imefura hizo wakati, tena naona Mungu ananisaidia na maombi yenu. Unaona ukiangalia mwili inakuwa red kama unchomeka na jua. Unaona vile hivyo, unaona vile mwili inakaa red red kama unchomeka na jua. Sasa naanza kuona pia huku kumekuwa red. Unaona arara zinatoka, sijui kama mnaziona. Unaona? Yaona hizo zinatoka kama umediwa, hizo zinatoka toka hivyo. Alafu viungo vinauma kweli, ni uchungu mwili wote mzima, ni uchungu, huwezi hata tembea, huwezi fanya kitu. But nashukuru naendelea kupona polepole. Nashukuru tu sana kwa maombi yenu. Sawa watu wangu, haya tunaona Champe ndio huyo amekuja jamani. Wale watu nini, yani mambo yani miujiza tu ya Mungu, ama sijui Mungu vile anavyopanga mambo yake ni kivyake tu kivyake. Ukiangalia tangia Officer Fred alituambia Champe amemwachilia, wamemwachilia, lakini bado tu yuko like under probation, anachunguzwa tu, si ndio? Hatujawahi muona akija ofisini, lakini all of a sudden mwenye anamtafuta ambaye ni Bravo, Bravo ameshikwa. Haya, ambaye pia yeye ndio alifanya Baba Dev akachukuliwa. Baba Dev ndio huyo ampatikana, Champe ndio huyo anakuja kuomba msamaha. Champe ndio huyo pia anakuja, yuko hali mbaya, yuko sijui aje aje jamani. Lakini sasa naona natumaini ya kwamba sasa saa hii Dev atamsamehe vizuri. Maanake siwakumbuka ile wakati alikuwa yuomba msamaha, ile wakati nilikuwa nasema Dev, nani Champe, you need to give Dev some time, kwa sababu Dev mwenyewe hajapata babake, haizi kunini, haizi kukusamehe hivi hivi. Unaona? Nikawa nasema haizi kukusamehe hivi hivi. Sasa mi naona sasa vile babaka amepatikana, na Champe akija akiomba Dev msamaha, naona Dev ni kama anaweza msamehe vizuri saa hii. Yaani ile unaambiwa God's timing is the best, cause he had to give Dev some time, kwa sababu Dev alikuwa bado yomtafuta babake na ilikuwa ni uchungu sana. Sasa yani wanasema mtoto niseme nini, prodigal son amerudi nyumbani. Elvis namuona amefurahia sana hapo kuona ndugu yake. Elvis amefurahia, of which hata sisi tunajua Dev anampenda Champe sana. Sasa nyinyi mngeonelea ama watu mnaonaje, Dev angemrudisha kazi ama amsaidie akiwa kwa umbali? Kwa sababu Dev pia anampenda, angemsaidia akiwa mbali. Unajua kuna watu wengine ni kuwasaidia si vibaya, lakini unawasaidia wakiwa mbali na wewe. Huwezi wasaidia wakiwa karibu na wewe. Ndio kumsaidia unamsaidia, lakini asiwe karibu na wewe. Kuna watu wengine hivyo, inategemea kwa nini uamue hivyo. Kimwili yangu imekuwa red na ni uchungu, hiyo vitu inawasha kama nini. Huwa ni lazima unini uwasaidie wakiwa mbali na wewe. Hey guys, hata siwezi simama guys. Jamani, mimi nimeona hiyo, yaani hata sina nguvu ya kuongea, sina hata nguvu. Watu wangu muendelee tu kuniombea haki. Alafu kindly just support, like hii video, comment tu. Yani alafu pia na unisubscribe tu kama hujasubscribe, si ndio watu wangu jamani? Nawapenda na Mungu awalinde. Mungu awalinde tu sana. Si ndio? Haya, mkuwe na siku njema.